Unaweza kuona namna ambavyo bibie Zuchu alivyoweza kuwa karibu na bibie Mama Dangote, na kitu ambacho msichoweza kukielewa juu ya hiki ambacho kinachoendelea ni ukaribu wa Mama Dangote pamoja na bibie Zuchu. Watu wengi wamekuwa wakiongea sana na kusema ya kwamba Mama Dangote hampendi kabisa bibi Zuchu, lakini usichoweza kukielewa ni kwamba Zuchu ni moja kati ya mwanamke ambaye anapendwa sana na familia ya Mama Dangote, lakini licha ya watu wengi kuweza kuzungumza vingi kwenye hili ambalo linaloendelea, najua kuna wengi watajifunza sana kutokana na hiki ambacho kinachoenda kutokea kwa sasa hivi. Tunajua moja kati ya watu wengi walitamani sana kuweza kuona bibi Zuchu akiwa na amani na furaha ni mashabiki wa bibi Zuchu, na mara zote wamekuwa wakipinga vikali juu ya unyanyasaji wa bibi Zuchu kutoka kwenye familia ya bwana mkubwa Diamond Platnumz, na wengi wao waliweza kuzungumza vingi na kusema ya kwamba kiukweli tunatakiwa kuweza kujifunza kutokana na makosa, kwa sababu kila mtu anatamani kuweza kuona maisha yake yakibadilika kadri siku zinavyozidi kwenda, lakini watu wengi wanatamani sana kuweza kuwafanya watu wengine waweze kusimama imara na kuhakikisha maisha yake yanakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora zaidi, maana kuna vingi ambavyo vipo na kila mtu anatamani sana kuweza kuhakikisha maisha yake yanakuwa katika mikakati na misingi iliyo bora zaidi. Hiko ndio kitu pekee ambacho watu wengi wamekuwa wakikizungumza, hivyo tunaamini kwa hiki ambacho kinachoendelea sasa, kila mtu atajifunza kutokana na makosa ambayo amekuwa akiyatenda katika maisha yake yote. Bwana, mambo ni mengi sana juu ya hili ambalo linaloendelea kwa kipindi hiki, kwa sababu tumeweza kuona ndugu jamaa na marafiki namna ambavyo walivyoweza kuliongelea na wakasema muda ndiyo msema kweli, na tunasubiri kila kitu kiweze kwenda kuwa sawa zaidi. Bwana, mambo ni mengi sana, ila kama ndo mara yako kwanza kufuatilia channel yetu pendwa hii hapa ya Bizoza Media, basi nikusii usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment, kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.